Yes, mambo vipi mtazamaji wa Bongo News? Ni wakati mwingine tena tunakuletea habari za moto moto ambazo tumefanikiwa kuzipata katika pitapita zetu na tunakuletea kama zilivyo. Of course, Baba Levo amezua tafarani na ameleta hali ya sintofahamu baina au miongoni mwa mashabiki mbalimbali wa muziki wa Bongo Flava. Hii ni baada ya Baba Levo kuongea mambo sensitive kabisa au mambo nyeti yanayohusiana na mahusiano ya Diamond Platnumz na msanii ambaye anafanya kazi chini ya record label ya WCB, nikimaanisha Official Zuchu. Baba Levo anaongea kwamba ameweza kumshauri Diamond mambo kadha wa kadha, na moja kati ya mambo aliweza kumshauri Diamond Platnumz ni kwamba ni swala la kumtaka Diamond Platnumz aweze kumuoa Zuchu badala ya kumchezea tu. Baba Levo ni mtu ambaye anaonekana anayo confidence au anajiamini sana hata kuongea masuala ya mahusiano ya bosi wake ambaye ni Diamond Platnumz. Baba Levo ni mtu anayeonekana kuweza kuwa na hali ambayo ni ya kujiamini sana kiasi kwamba anaweza akazungumza chochote kuhusiana na Diamond Platnumz. Baba Levo ameandika maneno yafuatayo: nilikuwa naongea na Diamond Platnumz, nimemkataza vitu 13. Cha kwanza, asimchezee Official Zuchu, afunge naye ndoa. Zuchu anampenda sana Diamond, asipomuoa ataumia sana. Hayo ni maneno ya Baba Levo ambao ameandika katika ukurasa wake. Mtazamaji wa Bongo News, inaonekana ni kwa jinsi gani Baba Levo anao uwezo wa kuongea na Diamond Platnumz kuhusu mambo ambayo yanahusu hata mahusiano yake ya ndani kabisa. Of course Baba Levo amevuka mipaka, inaonekana ni mtu ambaye sasa ni zaidi ya chawa kutokana na jinsi ambavyo anaweza hata akaongea kuhusu na mahusiano ya Diamond Platnumz ambayo tulitegemea kwamba mtu wa mwisho wa kwanza na wa mwisho kuzungumza chochote kuhusu mahusiano ya Diamond Platnumz basi awe ni Diamond Platnumz mwenyewe. Baba Levo anaonekana ni mtu ambaye anaweza akagusa sekta yoyote katika masuala mazima ya pale WCB, nje hata ya muziki wa WCB, hasa katika masuala haya ya mahusiano. Baba Levo bwana ni mtu ambaye anapitiliza uchawa na anasema yeye ni zaidi ya chawa na siku hizi anajiita kunguni. Yeye ni kunguni wa Diamond Platnumz, alisema mwenyewe katika mitandao mbalimbali ya kijamii, na hii alizungumza yeye mwenyewe mara kadhaa, hata hatumsingizii. Of course Diamond Platnumz hatukatai, ni msanii namba moja kwa muda huu hapa Tanzania. Diamond Platnumz ni msanii anayefanya vizuri sasa hivi hapa East Africa na Afrika kwa ujumla. Ukitaja wasanii watano wanaofanya vizuri zaidi ndani ya Afrika lazima pia utamtaja Diamond Platnumz. Of course Diamond Platnumz ni msanii wa kwanza wa Bongo Flava kupeleka muziki wa Bongo Flava uende katika viwango vya juu zaidi na uweze kukubalika katika nchi mbalimbali kama Nigeria, South Africa na nchi nyinginezo. Of course Diamond Platnumz kwa sasa ndio msanii ambaye anaongoza zaidi katika muziki wa Bongo Flava na hilo halina ubishi wala halina kipingamizi. Wimbo wake wa Yatapita, video ya ngoma ya Yatapita mpaka muda huu inatoka iachiwe ina siku 12 na imeweza kufikisha views zaidi ya milioni 7,100,000, na ngoma ya Zuena, video ya Zuena imeweza kufikisha views zaidi ya milioni 3,300,000 na toka iachiwe video hiyo ina siku 3 tu. Hayo ni baadhi ya mambo ambayo yanatuambia kwamba yanatuthibitishia kwamba Diamond Platnumz ni msanii namba moja wa muziki wa Bongo Flava hapa Tanzania na East Africa kwa ujumla. Na Diamond Platnumz ndio msanii namba moja kwa mauzo ya kazi za muziki katika muziki wa Bongo Flava na katika muziki ya aina ya miondoko inayopendwa zaidi katika bara la Afrika na hata nje ya Afrika. Of course posti hiyo ya Baba Levo imeweza kushtua watu na kuzua taharuki miongoni mwa mashabiki mbalimbali wa muziki wa Bongo Flava, na baadhi ya mashabiki nao wameweza kutoa ya moyoni na kufunguka kwamba Baba Levo bwana, wewe ni nani? Wewe ni nani mpaka unaweza ukaongea ukagusia mahusiano ya bosi wako Diamond Platnumz badala ya yeye mwenyewe kuzungumzia hayo mahusiano yake. Of course mwingine anamwambia kwamba wewe ni nani Baba Levo? Je, Diamond Platnumz Kama hana mpango wa kumwoa Zuchu unaweza ukamlazimisha? Of course jibu hapo ni kwamba haiwezekani. Hayo mambo ni mambo ambayo Diamond Plutnumz mwenyewe anatakiwa ayaamue yeye mwenyewe kutoka ndani ya moyo wake. Mwingine anamwambia kwamba of course Babalevo, sasa wewe ni msemaji wa Diamond Plutnumz au wewe ni nani? Kwa sababu hata unaweza ukazungumza mahusiano ya Diamond Plutnumz kwa jinsi ambavyo hata Diamond Plutnumz mwenyewe bado hajawahi kuyaweka hadharani na wala hajawahi kusema kwamba Zuchu ndio mpenzi wake kwa sasa, ila kitu ambacho huwa kinaonekana ni jinsi ambavyo Diamond Plutnumz ana behave na mambo ambayo huwa Zuchu na Diamond Plutnumz wanayafanya wakiwa pamoja, ndio mambo ambayo yanaweza yakathibitisha kwamba of course hao watu wako kwenye mahusiano. Lakini kitu kingine ambacho watu wanamshauri Babalevo ni kwamba please Babalevo, tafadhali sana usigusie sana mahusiano ya bosi wako na badala yake wewe pambana na mambo yanahusu chawa na hakikisha ugali unaopata mkono wako unaenda kinywani, lakini usiendekeze sana na wala usiguse sana sehemu nyeti nyeti kama hizo za mahusiano ya Diamond Plutnumz. Nikuombe kama bado hujajiunga na familia yetu ya Bongo News, bonyeza maandishi mekundu yanayosomeka subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuona notifications pindi tutakapokuwekea taarifa mpya. Hii ni Bongo News.